Mama Samia oye!
Oye!
Mheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, wanamponga wenzangu, watumishi wenzangu, habari ya mchana. Sisi tumekuja wenzenu kwanza kuwapongeza kwa jitihada ambazo mmezichukua. Nafahamu wanamponga tokea sijaingia mmekuwa na jitihada za makusudi za kuomba mradi huu. Tumepokea barua nyingi sana zikimuomba Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapatia shule hii ya sekondari. Na hatimaye kwa sababu tuna kiongozi msikivu, mpenda maendeleo, lakini pia anayependa kusikia wenzake wanataka kitu gani, naye akawa mwepesi kutekeleza, tumepokea fedha. Sasa kupokea fedha ni jambo moja, lakini kuitendea haki fedha ile ambayo mnaletewa ni jambo jingine ambalo wanamponga mmelifanya. Hongereni sana sana sana. Sasa Mwenyezi Mungu ametufikisha na ametupa kibali cha kuona Januari. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo. Tunatakiwa kuhakikisha tunafanya mambo matatu. La kwanza, kusimamia mradi huu ukamilike kwa muda, lakini baada ya kukamilisha mradi huu tutakuwa hatujamtendea haki Mheshimiwa Rais aliyoacha vijiji vingi na kutuona wanamponga, kutuletea fedha milioni 500. Jamani, sio kidogo, ni fedha nyingi sana. Ameileta Mponga kwa sababu wanamponga wenzake wameomba na yeye kweli ameona kuna uhitaji. Sasa tutakuwa hatujamtendea haki kama baada ya kumaliza kukamilisha mradi watoto tusiwaone hapa. Hilo litakuwa ni jambo gumu na la aibu kweli kweli, maana lazima uombe kitu ambacho utakwenda kukitumia. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana, najua hapa naongea na wazazi wenzangu. Sisi tutatimiza jukumu letu la kukamilisha mradi huu, lakini matumizi ya mradi huu yanategemea sana sisi uimara wetu. Tukae kwenye vikao vyetu vya kupanga shughuli za maendeleo, lakini tuvutane mashati wazazi kuhakikisha hakuna mtoto ambaye abaki wapi nyumbani. Kila mtoto aje hapa kusoma.